Yo, mambo vipi Tanzania? Salamu alaikum Waislamu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wa Kristo. Mi naitwa Best Naso ama Suspender. E bana, unajua wanakuambia mtu haachi kwao, alafu mjasiri haachi asili, au sio? Mi ni asili yangu ni mtu mweusi na vitu vingi sana leo vya kuongea, lakini nitafupisha kiufupi tu ili ujumbe ufike, ingawa ningesema nitumie time yangekuwa ni mengi zaidi. Cha kwanza kabisa nataka kumzungumzia Bwana Nasib Diamond kidogo. Diamond ni kwamba kwa kile alichokizungumza cha kwamba hakuna kiumbe yoyote anaweza kunizidi kwenye sanaa. Mimi binafsi naweza kusema yuko sahihi kwa sababu ya wakati alionao. Unajua kuna muda inafikia unaweza ukafanya vitu ikafikia hatua ukaona kabisa kwa time hii sasa nafasi niliyopo inaniruhusu kuzungumza au kufanya hivi. Ukiangalia ni kwamba amezidi kwa vitu vingi, ametuzidi kwa hatua, mafanikio, lakini pia anawekeza zaidi, lakini pia ana nguvu zaidi sasa hivi kuliko msanii yote. Hiyo tunaongea kiukweli bila kuwa na upendeleo wala ubinafsi, na tusijisikie vibaya. Na ushindani upo na watu wana uwezo wapo, naamini wana uwezo zaidi ya yeye, lakini issue ni kufanya. Unajua tusiseme tu kwa maneno kwamba hapana hawezi afanyije, inabidi tufanye. Ametutangulia. Mimi binafsi nafikiri ni challenge nzuri, inaniinua hata mimi kimawazo kuona ni namna gani nitafanya na mimi nipigane au niende, kwa sababu hakuna mtu ambaye hataki kufika nafasi kubwa zaidi na zaidi. Yes. Kwa hiyo kwa hilo mimi naliweka hivyo, wasanii msimind, natakiwa muongeze bidii, muonyeshe kwamba yeye si kitu, kwa nini amesema, na kama sisi ni zaidi basi tufanye aone. Kikubwa tupambane, kwa sababu muziki hautaki maneno, unataka kupigana. Ni ukisema leo tuongee, mimi binafsi nitasema mimi nina uwezo mkubwa kuliko mwanamuziki yoyote kwenye nchi, na hata watu wanasema hivyo, naamini. Lakini mimi siamini kwa kuambiwa tu na watu, naamini katika mimi kupambana, watu waone nifike. Yes, cha kwanza. Lakini cha pili niseme kuna kitu kingine ambacho ni kiko pembeni, lakini mimi ni mwanajamii, mimi ni kioo cha jamii, mimi naishi na watu, sio? Watu wengi sana hususan wakina dada. Hii nazungumza na masista du, najua mna shida nyingi sana, mnapata tabu sana, halafu hamtaki kuzungumza ukweli, mnaogopa sijui ni nini. Unakuta kuna mwanadada alishawahi kufanya abortion huko nyuma, ametoa mimba. Naongea na nyinyi wadada ambao kidogo vizazi vimegoma. Jamani, hapa nilipo mimi kama mnavyoona, hii ni nyumba ya asili. Mi sipo hapa kwa ajili ya kuonyesha vile vichupa chupa, kuambia sijui hiki kichupa kinasaidia nini, hapana. Lakini niko hapa kuambia kwamba hilo tatizo ni dogo sana, na leo niko nyumbani, niko na mama yangu. Ni kwamba ukifika hapa hilo tatizo lako limeisha kabisa, haijalishi. Kuna wale ambao pengine ulishawahi kupata mtoto kwa mara ya kwanza, lakini ukakaa baada ya muda fulani, kwa maana ulikaa muda mrefu, ukawa una uzazi umegoma, kwa maana hupati tena ujauzito. Usikate tamaa, ni rahisi sana. Oya, mimi sio yule mtu wa maneno, mimi sio mtu wa mitandao kuambia sijui nini tupige dili, hapana. Jamani, mimi nawaambia ukweli kwamba hapa ndio mwisho wa hayo matatizo. Yaani we dada, kama ni sugu, we kama unajijua ni sugu, mimba zote zimegoma, umefanya kila kitu, yaani ukifika hapa tatizo limeisha. Yaani usipate shida. Na labda tu nikwambie kwa wale ambao pengine hamwezi kuja mitandaoni mkanitafuta huko, niwape tu namba, mnaweza kutafuta kupitia 07 56 64 70 90. Utapiga, lakini hata WhatsApp pia unaweza kumpata. Ni rahisi sana na niseme tu gharama zake pia ni nyepesi mno na utafanikiwa kirahisi. Lakini niseme pia WhatsApp mnaweza kutumia 07 12 29 22 21. Ukanitafuta WhatsApp huko pia naweza kukupa maelekezo mengine zaidi na zaidi, lakini kwa hapo utakuwa umefanikiwa. Lakini kingine nataka kumzungumzia ndugu yangu ambaye naona kidogo watu wanajaribu kumzungumzia zungumzia. Mimi sina ukaribu naye sana, lakini ninapoona jambo linatokea kwenye jamii yangu, hususan kwa watu ambao naona kabisa ni njia zile zile za kwetu, kwa maana ya sanaa, inaweza kuniuma na ni vyema nikazungumza. Idris Sultani, watu wanamzungumzia sana, anashuka weight na nini, sijui ni kwa sababu gani, pengine anaweza akawa anajua zaidi kuliko sisi, lakini tu niwaambie kitu kimoja, kwa mambo yako mengi sana. Kuna watu wanaweza kusingizia alimfanyia sijui nani, lakini kuna kitu kinaitwa sukari. Sukari inashusha mno, yani ile sugar kwa kweli sio kitu kizuri.
Inakuporomosha, unaweza ukaisha mpaka ukasema hii ni nini. Kwa hiyo ajaribu kupima sukari, na kama atakuwa nayo, kwa maana kama unanisikia ndugu yangu, ni kwamba sukari kwa mama hapa ni tatizo dogo sana. Sukari pia inaisha kwa bi mkubwa hapa. Yaani haya si maigizo. Mimi ni artist ambaye kesho naweza kusimama na watu wakasema mwanamuziki muongo, mwanamuziki tapeli. Mimi ni mwanamuziki na nyimbo zangu zinaishi na watu. Mimi nazungumzia sana jamii. Kwa hiyo hapa niko kwa ajili ya kukukomboa wewe mwanajamii ambaye pengine unaweza kuwa unapata tabu na tatizo la kisukari. Hapa ndio mwisho. Yaani kisukari kinaisha kabisa na unakuwa fresh. Lakini kuna wale ndugu zangu ambao pia mmevunjika miguu, labda imeshindwa kabisa kuungika huko mahospitali, niwaambie hilo swala pia linaisha vyepesi kabisa. Hata kama ulikuwa umevunjika miaka 5 6, ukaungwa, labda ukaungwa vibaya, ukawa hutembei vizuri, umepinda, basi utanyooshwa hata kama ilikuwa miaka 20. Kwa hiyo msije mkakata tamaa, naombeni mnitafute kwa hizo namba ambazo nimewatajia, ama nirudie, ni 0756 64 70 90. Lakini WhatsApp pia nimekwambia unitafute kwa 0712 29 22 21. Naweza nikakupa njia nyingi zaidi za kukusaidia kimawazo, pengine tofauti na hivi ambavyo tumezungumza hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambieni leo mimi niko kwenye asili, niko nyumbani. Msione najivunia naringa sana. Nikisema naringa, ujue naringa na watu kama hawa ambao ndio mama zangu. Huyu ni mama yangu kabisa, na hapa niwaambie tu, ukija hapa ni kwetu, hapa ni nyumbani, utasaidiwa kirahisi sana. Usio ukafikiri kuna magharama yale mnaopigwa mjini hapo mnatapeliwa huko. Hapana jamani, mimi sina vile vichupa vya kuambia sijui huyu anatokea wapi wapi. Ishu ni nyepesi, watu wanapona. Wewe dada, narudia, kama uzazi wako ni sumu, kikubwa tu huo hujatoa kizazi. Hata kama ulishaikutoa mimba baadaye zikawa zimegoma, bado ni swala jepesi, ila ukiwa umekitoa kabisa kizazi, hapo ndo inaweza kuwa kazi ngumu na haiwezekani. Lakini kwa hayo matatizo mengine nafikiri nimeshawaambia ndugu zangu, swala ni jepesi. Tukirudi kule kwenye Bongo Flava, nimeachia wimbo mpya unaitwa Adela. Video imetoka, video ni kali, lakini tarehe 6 nina ngoma kubwa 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 zaidi. Tarehe 6 naachia ngoma mpya ambayo naamini kabisa huo ni wimbo mkubwa na kila mtu ataupenda na utahiti. Sitaki kuambia unaitwa nini, unaitwaje, lakini tarehe 6 kama mkao wa kula naachia video mpya. Mimi naitwa Oma Suspender, Mr. Chaka tu Chaka, Master wa Chaka, Rais wa Chaka, Bwana Salute.